Karibu tena kwenye awamu ya pili ya KTN Leo Wikendi. Tunaanzia katika siasa, ni kwamba misukosuko ndani ya Linda Mwananchi inatishia umoja wa mrengo huo, baadhi ya wanachama waanzilishi wakionekana kutofautiana na baadhi ya semi za vinara wakuu. Mbunge wa Saboti Caleb Amisi ameonekana kukashifu sio tu nia ya mrengo huo kupania kufanya kazi na upande wa upinzani unaoongozwa na Rigathi Gachagua, bali pia uamuzi wa Sifuna kupigania nafasi yake chamani ODM licha ya kung'atuliwa. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Ian Keitani, wachambuzi wa masuala ya siasa wanahoji kuwa sharti uongozi wa Linda Mwananchi ufanye uamuzi thabiti, ikiwa ni pamoja na kubuni chama kimoja na kusitisha mahusiano ya vyama walizokuwepo hapo awali.
Ikisalia takriban miezi 13 kabla ya uchaguzi mkuu ujao na upinzani ukiwa mbioni kubuni mikakati ya kutoa urais debeni, umoja wa upinzani unaonekana kuwekwa kwenye ratili, hasa ndani ya mrengo wa Linda Mwananchi.
Mwananchi imeanza kupotoka, haikukuwa tuanze kusema kwamba tunajiunga na United Opposition.
Mojawapo ya chemichemi ya mikwaruzano ni Seneta Edwin Sifuna kuonekana kutokuwa tayari kukigura chama cha ODM kikamilifu na kubuni chama mbadala.
The decision bears similarities with the first one in February, unprocedural, unfair, and contrary to the party's constitution.
Lakini je, ni kwa nini Seneta Sifuna anaonekana kutokuwa tayari kukubaliana na uamuzi wa kutimuliwa kwake chamani na kutafuta chama mbadala?
Being part of the leadership of the Senate offers some strategic advantages and strategic access to political opportunities in Kenya. But if he indeed wants to demonstrate that he's got capacity as well as the killer instinct of leading a political party, he should consider or reconsider his position within ODM.
Mokua anahoji kuwa kando na mwonekano wa ukosefu wa maamuzi na uongozi thabiti ndani ya Linda Mwananchi, mrengo huo unaonekana kukosa ujumbe thabiti utakaowatofautisha na vyama vingine vya kisiasa na wenye mvuto kwa wapiga kura.
The leadership of Linda Mwananchi has been unable to create a brand which differentiates Linda Mwananchi from other political parties in Kenya. So it has just fallen in the space of, or rather in the matrix of other political parties. And they're suffering from the political messiah syndrome.
Isitoshe, umoja wa upinzani kati ya Linda Mwananchi na mrengo unaoongozwa na Rigathi Gachagua unaonekana kuibua maoni kinzani.
Tutazungumza na viongozi wote katika upinzani ambao wanaamini one term.
Who told you United Opposition will be united up to the ballot?
Ni mvutano unaotishia kusambaratisha mrengo wa Linda Mwananchi.
If you run away from pragmatism in politics, you can't go far. There will be some people you wouldn't wish to sit with them, but you are forced to sit with them as a pragmatic approach to the politics of the day.
If the leadership of Linda Mwananchi wants to make a mark in Kenya's political space and inspire confidence across the political spectrum, then they must form a political party and then consider resigning so that they can occasion a by-election and run on that new political party.
Ian Keitani, runinga ya KTN, Nairobi.
Tukisalia katika siasa ni kwamba viongozi